Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Naam, mtazamaji wa Njombe TV, hii leo tumetembelea moja ya shule kongwe hapa mjini Njombe. Shule hii inaitwa shule ya sekondari Hagafilo. Tunazungumza masuala kadha wa kadha kuhusiana na shule hii ikiwemo taaluma, lakini pia historia na mambo mengine mazuri ambayo yanafanyika shuleni hapa na yamechangia maendeleo makubwa sana kwa taifa hili kutokana na ukongwe wake. Niko na mkuu wa shule ambaye anajitambulisha mwenyewe.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Baldo Bruno Kivinge. Ninahudumu kwa nafasi ya mkuu wa shule katika shule ya sekondari ya Hagafilo. Historia ya shule hii kimsingi ni ya muda mrefu, ina takriban miaka kama 20 na kidogo hivi tangu ianzishwe. Ilianza kama shule ya ufundi miaka ya 2000, lakini imekuwa ikiendesha mafunzo ya ufundi pamoja na masomo ya kawaida. Lakini baadaye kutokana na mabadiliko ya kisera tukaja tukaisajili kama shule rasmi kwa masomo ya sekondari mnamo mwaka 2005. Ndipo ilipoanza rasmi kama shule ya sekondari. Toka kipindi hicho shule hii imekuwa inafanya vizuri katika mitihani yake ya ndani kwa maana ya ndani ya mkoa, lakini pia imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha 4, cha pili na cha 6. Kimsingi shule hii ni shule ya mchanganyiko kwa watoto wa kike na wa kiume na inaanza kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 6. Mazingira ya shule hii ni mazuri, ina mazingira yanayosadifu wanafunzi kuweza kupata, kuweza kujifunza na kufundisha katika mazingira bora kabisa. Na shule hii inajishughulisha na kufundisha masomo yale ya msingi ambayo ni masomo 9 ambayo yanafundishwa katika shule zote Tanzania, lakini na masomo ya ziada pia. Sisi tunafundisha somo la Kifaransa kama somo la ziada, lakini tunafundisha fasihi ya Kiingereza tukiita literature, lakini pia tunafundisha somo la kilimo. Na kilimo sisi tunafundisha kwa maana ya somo, lakini pia tunakitenda kwa vitendo. Tuna bustani za shule kwa ajili ya mboga mboga, kwa ajili ya kuboresha vyakula vya milo ya watumishi pamoja na wanafunzi. Lakini pia tunazalisha matunda ya parachichi kwa ajili ya kuboresha mlo, lakini kuongeza kipato cha shule. Nje ya hapo tuna vitu vingine tunavyofanya kama shughuli za michezo. Tuna viwanja vya michezo bora kabisa kwa ajili ya watoto kuweza kucheza na kukua kiakili na kimwili. Lakini pia tuna kumbi za mikutano ambazo zinatumika pia kwa ajili ya shughuli za graduation kwa wanafunzi. Lakini wakati fulani tunaendesha zile tunaita talent days, wanafunzi kutoa vipaji vyao mbalimbali ambavyo wanavyo kama kuimba, kuimba mashairi, nyimbo. Lakini pia kumbi hizo pia zinatumika hata mwalimu kufundisha katika kundi kubwa la wanafunzi. Kwa hiyo tumejitosheleza katika maeneo hayo.
Pengine msikilizaji angetamani kujua pia kuhusiana na maabara. Mnazo maabara za kutosha?
Tuna maabara za kutosha kabisa. Tuna maabara vyumba 4 vya maabara ambavyo kuna maabara ya physics, tuna maabara ya chemistry, tuna maabara ya biology, lakini pia tuna maabara ya somo la kilimo.
Na
Lakini nje ya hapo tuna library, sehemu ambayo wanafunzi wanaenda wanajisomea vitabu. Lakini pia tuna maabara ambayo tunasema ni electronic library au computer lab ambayo inatumika kwa ajili ya wanafunzi na walimu kuweza ku download materials na kuweza kufundisha kwa kutegemea dunia ya leo. Ndio.
ulinzi kwa watoto likoje? Lakini ni bweni au kutwa?
Ya, shule yetu ni ya bweni. Watoto wanakaa ndani ya shule kwa kipindi chote ambacho ni cha masomo.
Lakini shule pia ina ulinzi. Tunao walinzi ambao wameajiriwa na shule ambao wanalinda usalama wa wanafunzi. Lakini pia shule yetu imezungukwa na fence, japokuwa ni fence ya waya, lakini tunahakikisha kwamba ni eneo ambalo limejitenga. Lakini ukiangalia jiografia ya shule yetu haina muunganiko na makazi ya watu wa nje. Kwa hiyo ni kwamba ina kota za watumishi, lakini yenyewe imejitenga katika namna ambayo kwa jiografia yake tu tayari ni ulinzi tosha. Haiwezekani mtu mwingine wa nje kuingia katika mazingira ya shule.
Na kuhusu chakula?
Chakula kwa kweli shule yetu inatoa menyu nzuri kwa wanafunzi wetu. Kwanza tuna bakery ambayo sisi tunaandaa mikate yetu wenyewe. Kwa hiyo ile mikate inatolewa kwa wanafunzi kama sehemu ya vitafunwa muda wa saa 4 kabla baada ya kusoma vipindi walau viwili asubuhi wanapata kifungua kinywa. Lakini pia tuna milo ile mitatu ya msingi, chakula cha mchana kwa maana ya chai, chakula cha mchana na jioni. Na menyu hizi zimewekwa katika utaratibu kwamba kuna wakati wanakula wali maharage, kuna wakati wanakula wali nyama, kuna wakati wanakula ugali maharage, kuna wakati wanakula ugali dagaa. Kwa hiyo tumeweka menyu zetu kwa mtindo huo. Lakini hawakosi tunda kwa sababu tunazalisha matunda wenyewe. Kwa hiyo na mboga za majani kwa sababu tunazalisha wenyewe wanapata pia. Kwenye upande wa chakula watoto wetu hata ukiwaona sura zao wenyewe unaona kabisa hawa ni watu wenye afya ambayo inasadifu kile wanachokipata kama sehemu ya mlo.
Asante sana mkuu, pengine labda ugusie kidogo matokeo.
Kwa masuala ya kitaaluma shule yetu imekuwa inafanya vizuri katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya kitaifa, japo katika ngazi ya kitaifa hatujafikia hatua kubwa sana ya kuweza kushika pengine nafasi zile 10 bora. Lakini historia inaonyesha wazi kwamba katika ngazi ya kitaifa mwaka 2013 tulipewa tuzo hii hapa ikionyesha kama shule bora kabisa iliyofanya vizuri mabadiliko ya kitaaluma, tukikabidhiwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kipindi kile pale bungeni Dodoma. Lakini tumekuwa tukipata matuzo mbalimbali kwa kushika nafasi bora kwa ngazi ya mkoa, yakiwemo makombe kama haya, lakini pia vikiwepo vyeti mbalimbali vinavyoonyesha kwamba tumekuwa tukifanya vizuri, vinapatikana hapa na mheshimiwa, nzuri kabisa za kitaaluma, ikiwemo kimojawapo hiki hapa kimeonyesha nafasi yetu ya kitaaluma kimkoa. Lakini kuna kingine hiki hapa kinatuonyesha pia nafasi yetu kitaaluma kimkoa. Lakini pia na cheti hiki hapa tukipewa pongezi kwa kufanya vizuri kitaaluma. Lakini hivi ni vyeti. Tukitazama matokeo yenyewe kiuhalisia ni kwamba shule imekuwa inafanya vizuri kwa miaka mingi, lakini niweze kuainisha kwa ufupi sana kwa baadhi ya miaka kadhaa michache ambayo walau inaweza katoa picha halisi kwa shule ya sekondari ya Hagafilo. Kwa mfano, tuchukue hesabu ya kuanzia mwaka 2018. Mwaka 2018 kwa mfano, kwa kidato cha pili tumekuwa na wanafunzi kimkoa kwa mwaka 2018 shule ilishika nafasi ya kwa kidato cha nne shule ilishika nafasi ya 13 kati ya shule 89, tukiwa na division 1 2, tukiwa na division 2 22, tukiwa na division 3 36, na tukiwa na daraja la 0, lakini daraja la 4 tulikuwa na wanafunzi 19 tu. Ukija mwaka 2019 kwa kidato cha 4 hicho hicho tulishika nafasi ya 8 kati ya shule 95, tukiwa na daraja la kwanza wanafunzi 11, daraja la pili wanafunzi 26, daraja la tatu wanafunzi 29 na wanafunzi 10 tu kwa daraja la 4, lakini hatujawahi kushika nafasi kwa maana ya daraja la 0. Lakini mwaka 2020 tumekuwa na daraja la kwanza wanafunzi 4, daraja la pili wanafunzi 25, daraja la tatu wanafunzi 15 na daraja la 4 wanafunzi 7, na daraja 0 hatukuwa nalo kabisa. Kwa mwaka 2021 matokeo yalivyotoka hivi karibuni, tumekuwa na wanafunzi wa daraja la kwanza 4, daraja la pili wanafunzi 11, daraja la tatu wanafunzi 11 na daraja la 4 wanafunzi 11, lakini daraja la 0 hatukuwa nalo kabisa. Kwa hiyo kwa matokeo hayo inaonyesha kwamba wakati wote unapokuja kwenye ngazi ya mkoa, shule ya sekondari ya Hagafilo imekuwa imo ndani ya zile shule 10 bora. Kwa mwaka tumeona hapo, kwa mwaka 2019 tulikuwa wanafunzi, ilikuwa shule ya 8 kimkoa katika shule 95, lakini kwa mwaka 2020 ikawa shule ya 10 kati ya shule 97, na huu mwaka wa 2021 imekuwa shule ya 7 kati ya shule 98. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaendelea kufanya vizuri kitaaluma. Lakini kwa matokeo ya kidato cha sita, nayo nitoe ufafanuzi kidogo, ni kwamba kwa mwaka 2018 tulikuwa na division 1 1, division 2 32, division 3 15. Hatukuwa na daraja la 4 walikuwa wanafunzi watatu, lakini hatukuwa na daraja la 0. Mwaka 2019 tulikuwa na wanafunzi wa daraja la kwanza wanafunzi 4, daraja la pili wanafunzi 11 na daraja la tatu wanafunzi 7. Kwa mwaka huo hatukuwa na mwanafunzi hata mmoja aliyeshika nafasi ya daraja la 4 wala daraja 0. Kwa mwaka 2020 tulikuwa na mwanafunzi mmoja tu katika daraja la kwanza, lakini wanafunzi 10 katika daraja la pili, wanafunzi wawili tu katika daraja la tatu. Hatukuwa na mwanafunzi hata mmoja aliyepata daraja la 4 wala daraja 0. Kwa nafasi hizo utakuta kwamba kwa miaka hiyo yote mitatu, kwa mwaka wa kwanza tulikuwa nafasi ya pili kati ya shule 7 zilizokuwa kwenye wastani wa wanafunzi waliofanya mtihani, lakini mwaka unaofuata tukawa shule ya pili tena katika shule 6 zilizofanya mtihani kwa idadi ya wanafunzi tuliokuwa nao. Lakini na mwaka wa tatu tulikuwa nafasi hiyo hiyo ya pili kati ya shule 100 kati ya shule 6 zilizofanya mtihani wa ngazi hiyo. Lakini ukija kwenye nafasi ya kitaifa, tumekuwa tuna nafasi nzuri. Kwa mfano mwaka 2018 tulikuwa shule ilikuwa imeshika nafasi ya 307 kati ya shule 543. Lakini mwaka uliofuata tulishika nafasi ya 48 kati ya shule 134 zilizofanya mtihani wa kidato cha sita. Na mwaka 2020 tulishika nafasi ya 35 kitaifa kati ya shule 176 zilizofanya mtihani kwa ngazi ya idadi ya wanafunzi katika kundi letu. Hivyo basi kwa ujumla wake unaweza kusema kwamba kwa kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6 shule ya sekondari ya Hagafilo haijatoka nje ya 10 bora za mkoa wa Njombe. Hivyo kwa nafasi hiyo tunaamini kabisa kama shule tumeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya taaluma kimkoa, lakini pia kitaifa. Na shule hii kwa kuwa imekuwa ikitoa wanafunzi tangu miaka 2000 na ngapi huko 2005 kama tulivyosema, ni kwamba wanafunzi waliotoka katika shule hii utawapata katika sekta mbalimbali, sekta za afya, ulinzi, usalama na kadhalika, walimu na kadhalika. Kwa hiyo tumetoa product nzuri na tunaamini kwamba tumekuwa sehemu ya mchango wa maendeleo ya kielimu katika taifa hili.
Asante sana mwalimu kwa matokeo, taarifa nzuri ya matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 na cha 6, lakini tungetamani pia kufahamu mikakati yenu ni ipi labda kwa mbeleni.
Ya kimsingi katika mikakati sisi kama shule tumekuwa na mikakati mingi. Ni matamanio yetu kwamba shule hii iingie kwanza kwenye zile shule 10 bora za kitaifa. Lakini katika kufanya hilo tunatambua kwamba si jambo lepesi ambalo linakuja tu, ni kwamba tuna mikakati. Kwa mfano, tumekuwa tukiendesha masomo ya jioni baada ya muda wa kawaida wa masomo kwa ajili ya kuwajengea uwezo zaidi wanafunzi ili kuweza kufanya mitihani yao vyema. Lakini kama shule tukishirikiana na mmiliki, tunatamani shule hii isiishie hapa tu, iendelee kukua. Kimsingi shule yetu ilianza ya sekondari, lakini kutokana na kukua na kuendelea kufanikiwa, shule hii imeweza kuzalisha shule ya msingi inayoitwa Mother Teresa, lakini baadaye shule hii imeendelea kukua ikaweza kuzalisha chuo kinachoitwa chuo cha Hagafilo ambacho kinafundisha kozi za ualimu pamoja na kozi za sheria. Lakini mtazamo wa mmiliki ni pamoja na kufikiri kwamba eneo hili kwa sababu bado ni kubwa, tuje tumiliki pia chuo kikuu kwa kuwa kinaendelea kukua. Hivyo basi kama mikakati ya kishule ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaendelea kuwa shule bora ndani ya mkoa, lakini tunapanda na kufikia hatua walau ya kuwa ndani ya zile shule 10 bora kitaifa. Sasa hayo hatuwezi kuyafikia tu kwa maelezo, lakini tumekuwa na mikakati yetu ya ndani.
kama kuwa na vipindi vya ziada, kutoa mazoezi ya mara kwa mara kwa wanafunzi wetu, lakini pia kuwafanyisha mitihani ya ujirani mwema na shule zingine ambazo kuweza kuweka ushindani zaidi. Lakini hata hivyo shule yetu inapokea wanafunzi kutoka karibu mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunapata chachu ya kupata wanafunzi wenye mitazamo tofauti tofauti, tukishirikisha na sisi walimu uzoefu wetu pamoja na utendaji wetu wa kazi, tunaamini azma yetu ya kuwa sehemu ya shule 10 bora linawezekana. Asante sana.
Okay. Tuzungumzie sasa kwenye upande wa nafasi, labda kama kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, kuna nafasi labda za wanaoweza kuhamia.
Ya kwanza tunatarajia kuwa na programu ya Pre-Form 5 ambayo tunatarajia ianze mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 3, ambayo itaenda kwa kipindi cha miezi mitatu hadi tarehe 30 ya mwezi wa 6. Hivyo tunawakaribisha wazazi, wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 wasikae nyumbani, wafike Hagafilo Sekondari, fomu zinapatikana hapa, lakini pia wanaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0758 396202. Wanaweza wakapata hizi fomu za kujiunga na shule kwa kupewa fomu halisi, ama huko aliko kama yuko mbali anaweza akatumiwa kwa njia za mifumo kama vile WhatsApp, email na njia nyingine yoyote ambaye yeye anaweza katueleza kwamba kwa njia hiyo anaweza kupata fomu kwa urahisi zaidi. Lakini ukiacha kidato cha 5 ambacho tunatarajia tuanze nao hiyo pre-form 5 tarehe 1 mwezi wa 3, lakini pia tunapokea wanafunzi wa kuhamia kwa kidato cha kwanza, kwa sababu kidato cha kwanza tayari tulishaanza, lakini kuna mwingine anaweza kana anasoma shule nyingine huko akawa amesikia mazuri haya niliyoeleza akatamani kuja kujiunga nasi. Bado nafasi hiyo tunawakaribisha, na hivi sasa mfumo wa uhamiaji kutoka shule moja kwenda nyingine umekuwa ni rahisi sana baada ya serikali kuingiza mfumo wa kuhamisha watu katika mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo ni rahisi tu. Lakini jambo lingine ni kwamba tunakaribisha pia wanafunzi wanaohamia kidato cha 3 ambao tumeweza kuwatengeneza na baadaye wanatamani kuwa na matokeo haya kama tuliyosoma, ambayo wangeweza kufanya vizuri katika kidato cha 4. Kwa kidato cha pili na kidato cha 4 hatushauri sana, kwa sababu ni madarasa ambayo tunaanza sasa mchakato wa usajili wa wanafunzi kwa ajili ya mitihani, na uhamaji kwa kipindi hiki unakuwa kidogo ni mgumu. Kwa hiyo tunashauri kwa madarasa haya mawili, kidato cha kwanza na kidato cha tatu, tunawakaribisha kuhamia. Karibuni sana.
Unaweza kugusia labda ulipaji ada kama utojali.
Ya, ada yetu pamoja na matokeo haya tuliyozungumza, ada yetu sio kubwa sana. Sisi ada yetu ni shilingi 1,400,000, lakini inaweza kulipwa kwa awamu 4 tofauti. Januari, mwezi wa Aprili, ile likizo fupi, lakini mwezi wa 7 na mwezi wa 9. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa ajili ya kuwawezesha watu wote wa kada tofauti tofauti wenye vipato vya aina tofauti tofauti waweze kuweza kumudu kulipa ada yetu ambayo ni shilingi 1,400,000 kwa mwaka.
Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.